Huyu Daudi aliyekuwa ana moyo mbele za Mungu, moyo wa karibu sana na Mungu, matendo aliyoyafanya ya kuwa na moyo wa kuomba sana rehema, moyo wa kumcha Bwana sana, moyo wa kumwimbia sana, moyo wa kumtafuta Mungu masaa yote, vimemfanya akaweza kulinda ufalme kwa kiwango fulani. Pamoja na kwamba mtoto wake alitenda uovu, lakini Daudi kutokana na ile neema aliyokuwa nayo, Mungu anamwambia kabisa, wewe nina sitaurarua kwako, lakini ni kwa sababu tu ya baba yako Daudi mtumishi wangu, na hata kwa mwanao ambaye nitaurarua nitambakishia kabila moja. Ni mambo makubwa, mambo mazito. Mungu akishasema usiwe na miungu mingine, na ni Mungu mwenye wivu, anaangalia moja kwa moja kwenye masuala ya ndoa, anafuatilisha kwenye masuala ya ndoa, ule wivu ambao mke anakuwa nao kwa mume, ule wivu ambao mume anakuwa nao kwa mke, ndio huo huo Mungu anao juu ya watu wake, manake juu ya kanisa. Taenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21. Tuanze tuone kabisa hapo mwanzo jinsi Mungu alivyoanzisha agano la ndoa ilikuwaje? Agano la ndoa ilikuwaje? Kitabu cha Mwanzo 2, tuanzie mstari wa 19, 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Swala la ndoa linatakiwa lianze kwa Mungu. Mungu ndiye anayeleta mke, ndiye anayeleta mume, na analeta wa kufanana. Manake anakuletea yule ambaye mwisho wa siku madhabahu haitabomoka, imani haitabomoka, baraka za kimungu ambazo zipo ndani yako alizokuandalia hazitaharibika. Yaani ni mke ambaye atabeba lile kusudi la Mungu ambalo limeandaliwa kwa ajili yako, au mume ambaye atabeba kusudi la Mungu lililoandaliwa kwa huyu mwanamke. Ndio maana ya neno wa kufanana naye, kwamba ni msaidizi wapeleke kama ni huduma, wapeleke kama ni kazi, ndoa, wapeleke kama ni familia, katika hatua ambazo Mungu amekusudia kwa kufanana naye. Cha ajabu kabisa, anamletea wanyama wengi sana Adamu, ili Adamu na yeye pia aangalie, je, huyu simba ni wa kufanana na mimi? Huyu chui ni wa kufanana na mimi? Huyu kiumbe ambaye amewekwa mbele yangu ndiye wa kunisaidia? Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba katika mstari ule wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye, hakuonekana. Kwa hiyo Mungu anamletea na Adamu naye anatumia hekima yake ya kimungu ama ile nguvu ama uwezo ama roho ama kipawa alichopewa na Mungu cha kupambanua kwamba je, huyu anafanana na mimi, huyu anaweza kunisaidia? Manake uamuzi upo kwa Adamu. Mungu anakuletea, lakini sio kwamba kila anayemleta Mungu ndiyo kweli huyu ndio wa moja kwa moja. Lazima na wewe mwanadamu uangalie, je, partner huyu ni kweli nitaenda naye? Ni kweli nitafika naye? Au atanigeuza moyo? Au atanifanya nisifikie kusudi la Mungu? Manake unachotakiwa kulinda Ni moyo wako, kulinda imani yako, kulinda kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kusudi la Mungu. Huyu partner ambaye amekuja mbele yako, hamna partner anayeitwa na shetani, wote waliumbwa na Mungu. Hawa simba, hawa wote, viumbe wote, Mungu ndio aliwaleta mbele ya Adam. Adam yeye akaanza kuangalia na kuwapa majina mmoja baada ya mwingine. Hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Napenda niseme na wale ambao wanatafuta wako katika harakati za kutafuta ndoa, harakati za kutafuta mke, mume, sikiliza Mungu, sikilize Bwana anachokuletea, na wewe muombe sana akupe hekima na roho na uwezo wa kupambanua, karama ya kupambanua. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amen, haleluya. Tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo Mungu anatuonyesha process aliyoitumia kwa Adam kumletea huyu msaidizi wake, kitu ambacho Mungu anakiwinda, anakilinda, anajaribu kulinda na anakupa wewe mwenyewe utashi wa kupambanua na kufahamu na kuchagua. Maandiko yanasema nimeweka mbele yako laana na baraka, wewe ndiyo uchague. Maana kwa neema ambayo Mungu tayari alishatupa, kuna vitu anakuachia wewe mwenyewe unaamua. Akamlaza usingizi ili amletee mwingine, akaamua kufanya operation, akapasua ubavuni, akampa, akamtengeneza Hawa katika ubavu wa Adam, na alipoamka akasema, sasa huyu ndiye mfupa kati ya mfupa wangu na nyama kati ya nyama yangu, naye ataitwa mwanamke kwa kuwa ametoka kwa mwanaume. Kwa hiyo uamuzi wa mwisho ulikuwa ni wa Adamu mwenyewe. Adamu ndiye aliyesema ya kwamba huyu ndio atakuwa mke wangu. Mungu alimpitisha katika process nzuri, na Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kukufanyia kukulazimisha. Yeye anakupa principle. Akishasema ya kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake hataki uwe na miungu mingine. Akishasema ya kwamba usiisujudie, usiisujudie kweli. Akishasema ya kwamba usiungane nao, usiungane nao kweli. Kama alimwambia Sulemani, aliwaambia wana wa Israeli wote kwamba msioane na Wahiti, msioane na Waamoni, wana miungu yao, watawageuza mioyo. Akishakupa hiyo warning, kinachofuata ni wewe mwenyewe kutumia akili kichwani. Usitangetange kwenye mazingira ya imani ambazo huna uhakika nazo. Ni akili yako kichwani. Kisha muamini Mungu, amini Mungu. Usizunguke tena kwenye miungu mingine. Waganga wana miungu yao, makabila yana miungu yao, koo zina miungu yao, lakini hizi zote zinapambana na Mungu wa kweli. Usitangetange, usihangaike nazo, yote yana majina, lakini Mungu wa kweli ni Mungu ambaye ametupa jina lake lenye nguvu na mamlaka. Mungu wetu wa kweli, sisi tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli ambaye kwa kupitia yeye tumekombolewa, kwa kupitia yeye tumefunguliwa, kwa kupitia yeye tumepona, kwa kupitia yeye tumepata uponyaji halisi. Usihangaishe moyo wako, tuliza moyo wako, tafakari neno la Mungu, simama katika imani moja ambayo ni imani ya kweli.